Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get
5, 10.
Hata asipige arushe, pige tu juu moja akiwa hapo.
Ona wajinga. Sakaja, ona watu wako stupid. Oh, God.
Sisi wa vijana wa Sakaja.
Anaitwa Bubusi ndio ameaparaisa hawa. Bubusi. Anakuanga kwa rika. Unawajua wote.
Niko sawa, niko sawa. Huyu niangalie. Piga, piga. Piga. Wewe gonga. Piga na mimi. Piga, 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 piga.
Quite an unfortunate incident at the PCEA church, which is in Mwiki in Kasarani.
Tenge sa kwa wapi abebe bag? Nikaa naenda kupiga picha huko. Ona kama.
Goons stormed the church service being attended by former Deputy President Rigathi Gachagua and momentarily disrupted the service. Now, according to the source, the church attendees overpowered the goons and chased them out of the premises, restoring order, allowing the church service to continue.
Guys, now this is a developing story. But just look at this. Gachagua alikuwa anaenda press kwa hiyo church. And hata hajaongea and government is so scared. Just look at this. Wamemtumia goons. So scared. Yaani asiongee. Unajua ka vitu zako hazikuenda sawa as you expected. Mbona umwage hasira kitu kingine? Just look at this. This is so shameful. Gari zake zimegongwa. Wana disrupt meeting zake. Just look at this. At this so shameful. Even if you're so scared of a person, na si ati ako na government, si ati ako na machinery, but you're just so scared of this person. Asitoe bombshell ingine. Surely, what is this? Mnatuangusha hata kama ni uoga. Why fear a person?
Kutumiwa goons kila pahali. Kama hivyo ndivyo rais ameamua. If that is his modus operandi, it's okay. But sending goons ndani ya kanisa, rais, what happened to you? Ndani ya kanisa, surely hao watu ya kanisa ndio walikuombea. Sasa wewe umefika kiwango, ulinitumia goons Limuru kwa funeral, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. The other December ukatutumia goons huko Shamata, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. Last week ulikuwa umetuma watu huko Nyeri nje ya kanisa. Sasa umekuja mpaka umeingia ndani ya kanisa. Sawa, tulikuwa tunafikiria utapanga nje ya kanisa. But you have become bold. You don't care anymore that you are sending goons through the governor ya hapa ya Nairobi kuja kuhangaisha kanisa la Kristo na kuhangaisha sisi. It's okay, there is no problem. Wewe endelea, kama unaona hivyo ni sawa, there is no problem. We are aware the Deputy Inspector General aliambia polisi wasikuje, but a few policemen in plain clothes walikuja wakasaidia pale, which is okay because there are some officers who are conscious that they have a constitutional obligation to protect life and property. Last week umetutumia polisi kutuhangaisha Naivasha, which is okay. Lakini tunashangaa ni kwa nini? Kwa sababu wewe tembea hapa kwetu mlimani hakuna mtu amekuuliza. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Bora walipe, si ndio? So we now let us be decent people. The way umekaribishwa pale, Wachana na sisi tutembee pahali tunataka. And even if you want to pursue us, don't pursue us inside the church. But of course, when we are seated here wondering why the president would go to that length of sending goons inside a church to attack leaders, to attack Christians. But we also remember that sometimes back, kanisa ya Kiambaa, watoto walikuwa huko, walichukuliwa, wakarudishwa ndani, wakachomeka. So we are not surprised because hii ni tabia ambayo inaonekana it is consistent. So we rais, endelea, no problem. Lakini ujue hii kitendo ya leo, uhusiano yako na kanisa ya PCEA is irreparably damaged ever. So wewe endelea tu, endelea tu vile unataka, it's okay, there's no problem. And other churches are seeing. Hakuna mtu haoni. Na mimi sijui ni kwa nini kama sisi we are nothing. We are finished. We are nobody in this country. Why are you pursuing us? Si uachane na sisi tu tukae. We uko na nguvu, uko na umaarufu mingi. Endelea. We wachana na sisi. Sisi tuende kanisani tuombe Bwana, tuende nyumbani. Tuende mazishi tuzike rafiki, tuende nyumbani. Leave us alone. And I want to tell you, Rais, tafadhali, vile maneno naendelea hii Kenya, even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than it's already complicated. And we have enough soldiers to carry on with the struggle. You know, you may bring me down if that is what you think will help you, but we have enough soldiers here to carry on with the struggle. So sisi tunakualika ufanye vile unataka. Governor, hawa watu ya Kasarani walikuchagua. You cannot pay them back by kutuma goons kwa kanisa yao. Surely. It doesn't matter how ungrateful you are. If nothing else, hii watu ya Kasarani, governor, walikupigia kura. Walikupatia mamlaka. How can you send goons in their church when they are raising funds for the completion of their church? It's very insensitive, it's very unkind, and it's something that we don't understand.
Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe leo ndio umepatia vijana pesa kupitia Sakaja na ukaambia DIG a withdraw security, na nia yao haikukuwa kuharibu madhabahu. Walikuwa wametuma mpaka tuko na watu ambao wako na bunduki, walikuwa wametuma waje mpaka hapa wamtoe Rigathi Gachagua akiwa madhabahu, ati wambebe juu na juu. Sisi tungependa kuambia hao vijana kwamba ni sawa. You have intimidated Rigathi enough times. Mlimtoa kwa kiti yake akanyamaza. Akaenda nyumbani, mkamfuata nyumbani. Mkachukua askari wake. Mkaenda kwa familia yake. Akienda matanga, mnampiga kule. Ameamua kunyamaza, ameamua kufanya mambo yake. Leo amekuja kuomba Mwenyezi Mungu, tena mnamfuata. That is inhuman of you, Mr. President. Mimi nakuomba Rais, kumbuka mahali ulitoka na huyu Rigathi Gachagua. Watu uko sana, watu tofautiana kimawazo, lakini usiwe na hiyo roho ya kutaka kumaliza mwenzako mpaka kaburini. But we want to assure you, our deputy president, that tuko na wewe. Na wewe unadhania ati wewe uko tu na watu wa mlima peke yake. Hata sisi kutoka kule mkoa wa Magharibi tuko na wewe, Rigathi Gachagua. And I want to assure you of my personal support and my community support. Nitatembea na wewe sababu wewe ni mtu wa kusema ukweli. Wewe ni mtu wa kusema ukweli. Uliambia rais kwamba hii Kenya inaharibika, hakusikia. Sasa hivi anaona yeye mwenyewe. So I want to assure you of my support. Na mwisho kabisa, ukikuja kanisa mpaka ukuje na prayer request. Hawezi huyu Gakuya Hauwezi kuja tu kanisa useme maneno. Mpaka ukuje uombe kitu wa kuombee. Mimi leo niko na prayer request. Na ningependa mchungaji tafadhali kifunga misa munisaidie kwa hii prayer request. Kwanza ningependa muombee familia ya hayati Mzee Jomo Kenyatta ambaye alikuwa rais wetu, alitusaidia kunyakua ukombozi kutoka nchi yetu. Wa pili, ningependa uombee mzee rais wetu wa pili, Mzee Daniel Arap Moi, ambaye alikumbukwa kwa kupatia watu maziwa na watoto maziwa ya Nyayo. Tukakumbuka akatusaidia, akatuletea msingi na amani ambayo ilikuwa Kenya yetu. Ya tatu, ningependa uombee familia ya immediate former president wetu Uhuru Kenyatta. Nataka umuombee sababu wakati wake Mheshimiwa Mwai Kibaki, samahani. Mheshimiwa Mwai Kibaki wakati wake alileta free primary education. Tunamkumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki, hii Thika Super Highway yeye ndio alileta. Tunamkumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki kwa kustabilize economy yetu. Mwishowe tungependa uombee Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati wake tumeona Nairobi Super Highway, tumeona SGR, tumeona Mau Mau Roads. Lakini sasa huyu Kasongo tutamkumbuka kwa nini? Huyu tutamkumbuka kwa nini? Iko barabara ameunda kweli? Kila rais ako na legacy yake. We want to challenge William Ruto. This is your third year in power. Wewe unafanya nini? Kazi yako ni kuenda kulaunch bed sitters. Sasa rais mzima ati unaenda kulaunch bed sitter, unapiga picha na mtoto kwa nyumba. So mimi ningependa kuomba tafadhali utuombee.
Karibu, karibu.
Asante, gavana wa kesho. Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, wachungaji wote tukiongozwa na moderator na nyote mliofika, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Basi na mimi sitasema mengi ila kusema kwamba sisi tumekuja kuleta kiongozi wetu Riggy G kutimiza ahadi ambayo alifanya hapa kanisani. Kikanisa tunasema ni nadhili, na kwa hivyo sisi hatuna mengi, ila ni lazima tulaani kitendo cha aibu sana ambacho kimetokea kanisani humu hii leo. Na mimi nataka niambie rais wetu kwa heshima sana kwamba watu walichomeka katika kanisa kule kwenu Kiambaa. Watoto wetu wameuawa, watoto wa Gen Z. Umefuta wale waliokusaidia kupata urais wakiongozwa na Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Mithika Linturi, Moses Kuria na mengine mengi. Yale yote unaona kama tunataka kuamini Mungu amekusamehe, lakini kwa kitendo kilichofanyika kanisani hii leo, ikiwa ulihusika wewe na Gavana Sakaja, nataka nitangaze katika jina la Yesu, uongozi wenu Mungu amesema mene mene tekeli, kwa sababu huwezi kufanya hayo katika kanisa ambako tunamwabudu Mwenyezi Mungu, eti kwa sababu Riggy G amekuja hapa. Pili, nimwambie Rais Ruto ajionee vile sasa kwamba wanasiasa hata wakongwe wanaangalia na kusoma kutoka kwa Riggy G. Nataka nimpongeze Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu huyu amejifunza kutoka kwa Riggy G kusikiliza ground. Alisikiliza Kisii, alienda pale akaambiwa RutoMustGo. Baba akajua haha, kumbe huku ndiko kusikiliza ground.
Wiki iliyofuata hakuja na Ruto Nairobi. Sasa nataka niambie Ruto, ujifunze kwa Riggy G. Umekuja mlimani, Riggy G hajasema lolote. Amekupa amani, hatujakuvuruga. Jifunze na Riggy G. Wacha Riggy G naye afanye yake. Nataka nimalizie hapo kwa sababu, sorry mchungaji, kwa sababu unajua mimi nimechaguliwa kuwakilisha kaunti nzima ambayo inamuunga mkono Riggy G.
Nataka kusema ni aibu kubwa sana. Message yenye napeana hasa kwa governor wa hili jiji la Nairobi, hiyo tabia ya kumobilize vijana, hiyo tabia ya kulipa vijana 1,000, kwa sababu kuna vijana ametoa pale Soweto, na Soweto hiyo ni area mimi naelewa. Tuambie kama ni kanisa unafanyia hivyo Governor Sakaja, wewe jitayarishe na wewe nyumbani unaenda, kwa sababu hatuwezi kubali tukupatie uongozi wa Nairobi na wewe ukuje uharibu kanisa hapa Nairobi. Haiwezekani. Message tupatie IG, Inspector General of Police. Saa hii vijana wanakuja kuvuruga kanisa. Nataka kusema IG hajatuma askari. Tunamuona huko Mount Kenya akienda kwa mikutano ya siasa, lakini kuprovide security kwa Rigathi Gachagua na washirika wa kanisa la PCEA, tunataka kuambia asante. Tunataka kukuambia Bwana DIG, tafadhali, police is an independent institution that should provide security kwa kila Mkenya, sio kwa wale unahitaji. Nimeona kuna narrative walikuwa wanataka kujaribu kuuza ati kuna deni iko ya vijana, lakini hii mpango ikipangwa, ukienda kuangalia wale watu wa social media, those bloggers wa State House walikuwa wameanza hii maneno asubuhi. So Bwana President, tafadhali, tumekuona ukidanganya, tumekuona ukifanya maneno. Juzi kwa TV ukaenda kusema ati Rigathi Gachagua asked you for 10 billion ati ndio ulimfukuza. Tukagoja ule blogger wako anaitwa Dennis Itumbi, hiyo wakati alisema ati ulikuwa Rigathi Gachagua alikuwa ameitisha 6.5 billion. Wakati tunaendelea, Kimani Ichung'wah akasema Rigathi Gachagua kwa Al Jazeera ati alikuwa ameitisha 8 billion. Sasa wewe Ruto na hii watu yako, nani anasema ukweli? Ama hamkai chini mnatengeneza hii maneno inakuwa pamoja? Hawakai chini? Mimi nataka pia ni sound warning kwa Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, tulikutumia, tukakutumia, ukakuwa involved kutoa Rigathi Gachagua. Umeona yale yamekutetekea Nyandarua. Umeona yale yamekutetekea hapa Kiambu. Mimi nataka nikuambie Kimani Ichung'wah, umepangiwa ndani ya hiyo. Umepangiwa hapo ndani kwa hiyo kambi yenu. Na hiyo ni njia ya kutaka kukutoa. Kwa hivyo usipojishunga wewe jua unapangiwa hapo ndani. Acha niseme asanteni. Twende pamoja, tushikane pamoja, tupeleke Nairobi na Kenya mbele. Riggy G, we are with you no matter what.
Mimi leo sina maneno mingi, nashukuru Riggy G sana kwa kusimama na sisi kama vijana. Wakati vijana walikuwa wanaua kwa hii nchi, you are the one who stood up na ukasema hiyo mauaji ikome. And for that I'm forever grateful to you. Today ulianza vita ya pombe na leo tumeona kwa nini walikataa pombe imalizwe kwa hii area yetu ya Mount Kenya. Leo umeona venye vijana tulikosa kazi Nairobi so that we can be misused, wakuje kudisrupt event kama hii ya kanisa bila hata kuogopa ati wewe unapeleka mtoto wa wenyewe akapate laana kwa kanisa, akavuruge akina mama zake hapa na wazazi wake. Hiyo ni kitu yenye nasema governor, hatutakubali hii Nairobi. Hii Nairobi tutakataa. Na sisi kama vijana tunajua adui yetu and we have a date with him. Mimi naomba vijana wa hii kanisa tuchukue kura kwa wingi, ile date yetu ikifika, mnajua ile kitu tutafanya, si ni kweli?
Na nyinyi wazazi wetu tunaomba you keep records. Mliona wakiattack watu kwa mazishi, hiyo mweke kando. Mliona wakati wa abductions vijana wakiuawa, hiyo mrekodi na msiisahau. Mmeona leo amekuja kuattack nyumba ya Bwana, hiyo pia mweke record na msisahau. Si ni kweli? Msikuwe watu wa kudanganywa na kununuliwa na pesa yetu ya taxpayers money. Ati watu wanakuja na mobiliziwa, wanapewa pesa ili wauze kesho yetu. Hiyo hatutakubali. Mimi nasema Bwana awabariki sana na nawashukuru pia kwa sababu leo hamjatishwa, si ndio? So walikuwa wamekuja kutisha mtoke. Nawashukuru kwa sababu pia leo hamjatishwa na tutaendelea hivyo hadi dakika ya mwisho. Hakuna mahali pengine tutakubali wa disrupt mambo ya Bwana na mambo ya Riggy G. Ako na right ya kwenda kila mahali Kenya. Na sisi tukinyamaza kama vijana, si ati hatuwezi mobiliziana, but tunapatiana heshima kwa sababu kiongozi wetu alituambia yeye na umwagaji wa damu yeye hataki. Na hiyo ndio uongozi yenye tunataka hii Kenya. Lakini wasifikirie sisi ni waoga. Matigecirie ati ona ithuĩ no ithuĩ tũramahe, na ni kwa sababu sisi hatutaki vijana wetu wauane. Sawa? But hehe ndĩgate nguo na tutapeana heshima.
Tuko wengi watu wa Rift Valley na tunaona kwa mlima mlitembelewa. Mtikie ndeithie gutheka o hanini andu a mwiki. Ni ũguo. Mnajua nacheka kwa nini? Kwa sababu rais akitembea mahali ana majina ya Riggy G. Alitembea mlima, hakusema yeye ni mkabila hata mahali pamoja. Hakutaja mkabila vile alimuita. Alikuwa anamuita safari hii ati mtu ya fitina. Anasema sijui ulikuwa unafanya nini, ndiye aliambia rafiki yangu, sijui ulikuwa unafanya nini kwa watu ya fitina. Riggy G ni mtu ya fitina. Si ni kutuleta na tulete pamoja. Sisi tukae pamoja, rais wetu tafadhali. Hakuna haja ya kuwinda Riggy G kama swara na vile alizunguka Kenya hii akikutafutia kura. It is not fair, it is not right, it is immoral. Kwa hivyo mimi nasema tu, unajua alikuwa anatuambia wajinga wameisha Kenya hii. Sijui nafikiri ni alipopanda kwa kiti ndio tukawa wajinga. Alizunguka akisema hakuna wajinga Kenya hii, hakuna wajinga Kenya hii. Kumekuwa wajinga sasa. Kuna wajinga wako hapo. Tunamuona, tunakuona.
Democracy cannot operate unless we are tolerant. You tolerate your friend, your neighbor, to have an opinion different from yours. You don't have to call him names. He has a right to differ from you. That is his fundamental right. And he was not made so as to be managed by you or guided by you.
The Gen Zs, it does not end up there. Let it flow downwards up to the county, even the ward level, so that we get what we want for our country.
Mimi kama ningeambiwa nitakuwa around mpaka 2040, sijui ningekaa namna gani. Unaona vile nahangaika na hii ya kusukuma hii. Hii yetu ukipata 5 years una sweat. Ukiongezewa 5 unasema wacha itoshe, wacha mimi niende nyumbani. Heri hiyo yako unaweza kusukuma popote mpaka 2040. Hii yetu hii ni ngumu. Hata hawa waheshimiwa wanajua hii yetu iko tabu.
Alright. Some about me sing like.
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu ako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Basi nyamazeni, atapata nafasi ya kuongea. Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hiyo mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane.
Second term labda urudie Sugoi Secondary.
Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love to sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Eagle One, hey, they not, they not, they not like, hey. You think that they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that ugly show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the owl? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want. And Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Ain't that some P rap there for bitching? You Malibu mo. Ain't no knob boy, yeah, bar boy, fresh Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas will get a wedgie. You flipped over your boxer, what over your phone? The other batch, no option. Wanna see? They got straight, they posture. Got fingers all up in Compton. Right, this for the doctor. Tell the pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action, no accident. I'm hands on. Fuck around, get polished. Fuck on Wayne from while he was in jail. That's conniving. They get his face tatted like a bitch apologizing. I'm glad D Rose came home, that didn't deserve on me. Nigga, like some shit to sit you. Nigga better not speak on some. And your homeboy needs a Peter. The predator moving fly. That name gotta be registered and placed on neighborhood watch. I lean on you niggas like another line of I guess all eyes on me and I'ma sit it up the. Put the wrong label on me, I'ma get 'em. Sweet chin music and I went past them. How many stock do I really have in stock? 1, 2, 3, 4, 5, plus 5. Keep it ass, 8, 69. Freaky ass niggas get the steady ass. Freaky ass niggas need the steady ass inside. Get them ass up here right now, we outside. Eagle One say, huh? Once upon a time, all of us was in frame.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details.
Please.
Oh, here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi hamjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko, kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea, lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe, and tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sio milima tutakutana. Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise Nice. Control Alt Delete Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.